Sheikh Othman Michael, falyatafadhal mashkur, karibu sana, tumia nafasi hii inshallah.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala Ramadan ruknun min arkani al-Islam wa faradha fihi as-siyam. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Nimshukuru sana Ustadhi Raufu fajatan kwa tarhibu hii, makaribisho. Nanyi pia nikushukuruni kwa sababu sura zenu zimejaa bashasha nzuri, wake kwa waume, na msikiti pia nao umekuwa mzuri. Wallahi kila aloshiriki katika juhudi yake mpaka kufika hapa, Mwenyezi Mungu amuondoshee ugumu wa maisha.
Amin.
Na pia vile vile akiondoka kwenda akhera ampokee salama salimini. Kwa kweli kibinadamu kidogo nimechoka kwa sababu kuna zoezi nilikuja nalo, lakini maneno ya Kiswahili kila mtu ana mzishi wake. Nimekuja na hili nikakuta kuna fardhi kifaya hii tena, nikaenda kushiriki kwa ukamilifu alhamdulillah. Mbele yangu kukawa kuna hutuba ya Ijumaa. Baada ya hutuba bado hilo zoezi lililojia nikalisimamia, lakini bado na hapa. Kwa hiyo kuileta adhima na watu wazima ilikuwa nisimame niseme, lakini nilivyowekewa hiki nashukuru. Kwa hiyo pale ambapo nitaongea kwa mapungufu mtanisamehe inshallah. Nizungumze nukta moja tu, maana salamu zetu sisi ni kunasihiana. Salamu zetu ni nasaha, kwa sababu tunajenga majumba ya dunia na ya akhera. Hata pale msibani niliwaambia kwamba wafiwa poleni, lakini msihuzunike kwa sababu huyu karudi kwao. Hata Mwenyezi Mungu akiziita hizi roho zetu anasema ya ayyatuha nafsul mutma'inna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Wala haiambii ya nafsul mutma'inna khuruji, haiambii toka. Anatumia neno muwafaqa, anaiambia irji'i, rudi, kwa sababu innaki min Allah wa ila Allahi satarji'i. Wewe ulitoka asilia yako ni huko na hivi sasa unarudi. Kwamba vitu vyote mnavyoviona duniani hakuna kitu original cha kudumu. Anayedumu ni mmoja tu, binadamu. Binadamu huwa hafi. Chuma na ugumu wake kitakuja kuwa mchanga, majumba yatakuwa mchanga. Wa kullu fawqa turabin turab, kila kilichokuwepo juu ya mchanga kitakuwa mchanga. Lakini binadamu yeye ni maaduda, sio mamduda. Yeye atabaki milele, isipokuwa na marahil, ana vituo. Kituo chake cha mwanzo ilikuwa alamil arwah, ulimwengu wa roho. Kituo cha pili fi butuni ummahatina, miezi 6 katika matumbo wa mama yetu. Na kila anapoenda mgeni, alipotolewa kituo hicho kwamba njoo kuna dunia huku, alilia, anaona pale pale palipokuwa pashamtosha. Akaja katika mgongo wa ardhi, akaishi kama miaka 60, 70. Hapa napo anapita. Sasa baadaye anaondoka. Kwa hiyo hatusemi anatoka, huyu ni mpita njia na anaenda kwao. Ataishi kwenye udongo, baadaye imma fil janna wa imma fin nar. Hapo ndo atakuwa amekoma. Kwa hiyo huyu binadamu Allah alisema kullu nafsin dha'iqatul mauti, ataonja lakini hafi, atadumu. Kwa hiyo ukimtafuta Adam si ndo wa kwanza, mpaka leo yupo, na wewe hutopotea milele. Kwa hiyo nikawaambia huyu karudi kwao, na kwa sababu huko ndo marji'na, tutarudi. Nikawaambia Kufa si tatizo. Hata afe mtoto mdogo wa miaka 2, hata afe kijana ametoka harusini, hilo si tatizo, lipo. Hata mimi ninaokupeni mawaidha nawaambia pale msibani, yani nami nitakufa, namzungumzia mfu na mimi ni maiti. Mtume mwenyewe aliambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, shika udhaifa, wewe ni mfu Muhammad na jamaa nao watakufa. Sasa nikawaambia kufa sio tatizo, ila tatizo umekufa kufa vipi? Lakini kufa, imamu atakufa, maamuma atakufa, sio tatizo, so ulipo. Tatizo umefia wapi? Hilo hapo ndo tatizo sasa. Ndio nikawaambia sasa, ili lisiwe tatizo, hilo ni jambo la kujiandaa. Hata hii kadhia ya umauti ni kadhia kulia. Hili jambo la kiumauti Mwenyezi Mungu alivyolitangaza alisema kullu nafsin, kila nafsi, hata wadudu. Malaika waligoma wakasema sisi hatufi, nahnu arwahu sama, sisi ni roho tunaishi mbinguni bwana. Mwenyezi Mungu akaongeza kullu man alaiha fan, basi kila kitu katika dunia kitatoweka. Wakasema sisi hatutoweki, nahnu sukanu sama, sisi tunaishi mbinguni, hatuishi duniani. Mwenyezi Mungu akaongeza kulli shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitatoweka. Wakasema ikiwa ni kulli shay au kulla shay'in, na sisi ni katika ashia, basi na sisi tutatoweka. Wakaporomoka kusujudu kwamba kikombe cha umauti hakimkosi yoyote. Sasa hapa leo inatakiwa tumshukuru Allah kwa jambo moja, kwa sisi leo kuidiriki Ramadhani tena. Mwaka wa jana wengi tulikuwa nao na walitamani kuipata hii Ramadhani, wengine mnawajua hawakuweza hata siku moja, wameondoka ila rafiqil a'la. Nao walikuwa na nia kama sisi, Ramadhani itanikutaje, idi yake itakuwaje, lakini wameondoka. Sasa sisi tuna bahati kubwa kuipata hii Ramadhani. Kama hii Ramadhani tumeipata, anayeswali siku zote na anayeswali kipindi cha Ramadhani, tuna lengo kuingia Ramadhani. Tunalo lengo. Lengo letu tunasema huu ni mwezi wa haki, huu ni mwezi wa toba, na watu wanajipinda. Siku za kawaida usingepata watu hivi. Ina maana mtu hata anayeishi na mwanamke siye hajamuoa, mwenyewe anamwambia mwezi wa haki, hii nyumba uione paa kwenu, Idi mosi ndo urudi, Idi mosi ndo urudi. Alafu kila mmoja yuko tayari kwa jambo lolote. Ina maana watu wameamini na wameaminishwa hivyo. Hata kule Dar es Salaam hakuna darsa za mara kwa mara, mashekhe baadhi wavivu, lakini ikiingia Ramadhani kila shekhe atafuta mkoba wake ataka kusomesha. Ina maana hii Ramadhani watu wameamini ni mwezi wa kusamehewa madhambi, ni mwezi wa kusamehewa madhambi. Sisi ndio tunavyoamini hivyo. Sasa niulize swali, dakhalna fi Ramadhan wa kharajna aidan wa lam naghfar lah, mwaonaje tuingie Ramadhani alafu tutoke tuambiwe hatujasamehewa madhambi? Pamekaje kaje hapo kwamba bwana we Ramadhani ishaisha, lakini dhambi zako zile. Manake nikisema dhambi usifikirie kule nyuma au wa pembeni, yani ukisema tu dhambi sema kuanzia mzungumzaji na kila msikilizaji, na nikisema kila mmoja anyunyue kidole asiokuwa na dhambi hayupo. Kwa hiyo kila mmoja ana dhambi ya reti. Kama kungekuwa kuna plastiki la kioo hapa linaonesha kosa la mtu anaolitenda, pengine tungekosa hata kuja kutoa mhadhara hapa, pengine tungekosa mtu wa kuswalisha asri, maana mtu Bwana wewe uko hivi? Ina maana ubinadamu ni kukosa, hakuna asokosa. Kwa hiyo tunachotarajia sisi ni kusamehewa. Na Mtume akasema raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima, amepata unyonge tena kadhalika kwa kudondokea pua. Atakayepata Ramadhani afu asisamehewe, asamehewe mwezi gani? Sasa maana yangu si hapo. Maana yangu ni hivi, ikiwa tumetarajia kusamehewa ni kwamba tumemkosea Mwenyezi Mungu, na sisi wenyewe tuzingatie yafuatayo. Mwenyezi Mungu katika sifa zake nyingi ana sifa hizi. Ana sifa anaitwa afuwun, afu ghafurun. Maana ya afuwun, wataalamu wanasema ni madhambi, ni Mwenyezi Mungu anatufutia makosa kutokamana na kuharibu haribu makosa ya kiibada, mistake. Udhu wenyewe hujaweka vizuri, sala yenyewe ina mawazo, anakupa msamaha, unaitwa afu. Lakini maghfira ni madhambi hayamo ndani ya ibada, umesengenya, umeongopa, umeiba na kuendelea. Wengine wakasema afuwu, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi, anakusamea afu anayafuta kwenye faili, unaonekana mpya akhera. Lakini maghfira anakusamea madhambi lakini hayajafutwa kule. Sasa maana yake, iko hadithi moja inasema Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, amemuumba Adamu kwa sura yake, kwa mfano wake. Unaweza ukashtuka hii hadithi, mbona imekaa kama kishirikina? Maana yake si tulichokisoma, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana mfano Mungu. Kweli Mungu hana mfano kabisa, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Wanawachuoni hadithi ipo walivyoitafsiri, wanasema maana yake Mwenyezi Mungu zile sifa zake mara nyingine anazo kiumbe. Yani kuna sifa Mungu anazo na wewe unazo, na au kufanana sifa hakuna shida, shida ni kufanana daraja. Mungu ni raziki, anatoa riziki, na wewe ukimpa mke wako pesa ndio umempa riziki, na wewe ni raziki, lakini wewe ni madhhar, yeye ni masdar. Kwa maana yake Mungu ana sifa ya afu, ya kusamehe, kuondosha kinyongo, na ana sifa ya kusamehe, lakini bado amekuandika kwa laini. Hii sifa binadamu pia anayo. Ina maana na wewe binadamu una sifa ya kukosewa. Na hii ndio point yangu kwamba hii miezi ina miko. Hii miezi ina miko, tena mwiko wake ulianzia mwezi wa Shaabani. Ile Shaabani 15 tulipewa mwiko na Mtume kwamba siku zile ibada za usiku ule Mwenyezi Mungu anamsamehe kila mtu, lakini watu wawili hawasamehewi: mushrikum billah, anayemshirikisha Allah, wa mushahinun, na mwenye chuki endelevu, mwenye kinyongo. Kwa hiyo leo ujumbe nitaka kuutoa kwa ajili ya Ramadhani, nataka tujifunze kusamehe, kwa sababu hivi sasa mtu anasali sala tano, lakini kabla ya Ramadhani alikuwa anasali sala moja Ijumaa mpaka Ijumaa. Hivi sasa nikiuliza nani kasoma Qur'ani, sema mimi nimesoma juzuu nzima, lakini miezi mingine hata huikumbuki Qur'ani. Sasa hii Ramadhani imekuja kukuonesha kwamba wewe unaweza haya maisha hata nje ya Ramadhani unaweza wewe kusoma Qur'ani. Ikiwa unasali tarawehe unaweza qiyamu laili hata miezi mingine. Ikiwa unaweza kufunga siku 30 huachi, ina maana hata miezi mingine wewe unaweza kufunga Jumatatu na Alhamisi, hujataka tu. Lakini pia nafsi ni laini kwa sababu ya Ramadhani. Pia watu wapo tayari kusifianania. Tena watu huambiana kwamba Ramadhani hii imeingia, tuondoane mafundo, lakini kisha Ramadhani yanarudi pale pale. Kwa hiyo naomba tusameheane, kwa sababu jamii ilivyo, kuna watu washakuwekea makamu yako, washakugredi, washakuwekea kiwango kwamba wewe Hukustahiki kuishi nyumba kama hiyo unaoishi. Hukustahiki kupata uongozi kama uliokuwa nao. Hukustahiki uwe imamu wa eneo hilo. Hukustahiki kula chakula kama hiki, wala hukustahiki kuwa na mke kama yule, wala hukustahiki kupata kazi kama hii au mashamba kama hii. Hukustahiki wewe kuongezwa mshahara. Wao wameshakukasimia kwamba wewe utakuwa maskini, utaishi maskini, utakufa maskini hohehahe. Sasa ukipatwa na neema, ukipatwa na heshima, zinaingia hasadi, wanakukosea, wanakuchukia, wanakuudhi. Haya maumbile ya kibinadamu. Kwa nini uwe hivyo? Lakini tatizo, mahesabu yao ni mengine na mahesabu ya Mwenyezi Mungu mengine kabisa. Mahesabu ya Mungu sio mahesabu yao. Miwani aliyoivaa Mwenyezi Mungu kukutizama we sio miwani aliyoivaa hasidi wako na mbaya wako. Ili lazima ulitambue sana sana sana. Mwenyezi Mungu anatafuta mapungufu yako, madhaifu yako pale usipojiweza, ili akutie nguvu, akupe heshima, akunyanyue. Yaani ndio maana Mwenyezi Mungu anaitwa Karimun. Anaangalia mzee Rashidi udhaifu wake ni nini, kupitia ule udhaifu anakupa cheo. Wallahi, wa khuliqa linsana dhaifa, binadamu dhaifu, lakini leo anaitwa rais, leo anaitwa shekhe, leo anaitwa tajiri fulani. Lakini binadamu wao wanatizama yale madhaifu yako, mapungufu yako, unyonge wako uko wapi, iwe kama bakora, kama silaha ya kukuchapa. Haya ni maumbile ya kibinadamu. Sasa wewe kwa kufanyiwa haya unadhulumiwa, unasuguliwa nafsi yako. Sasa sifa kama ya muumini inatakiwa uwe na sifa ya kusamehe, inatakiwa uwe na sifa ya kusamehe. Nilimtembelea shekhe mmoja, mwanachuoni mkubwa, nikamwambia nashukuru kuja msikiti kama huu. Katika ndoto zangu wewe ulikuwa mpenzi wangu, nilikuwa nikikusikiliza kwa vyombo vya habari, na mimi leo nimepata fursa kuja kuongea mbele yako, nami ni shekhe, unanipisha. Ama hii ni heshima kubwa, lakini lazima nivune kutoka kwako. Mimi kijana, we mzee umekula chumvi nyingi. Hapa mimbari unaposimama panaitwa mihrabuni, vitani hapa. Watu wamenuniwa kwa sababu yeye anasimamia sadaka, kwa sababu yeye ni katibu, ashaambiwa umekula hela sana. Sasa hebu naomba unipe wasia, nifanye nini mzee wangu? Aliniambia jambo moja zuri sana. Akanambia, kijana, jifunze kuwa na moyo wa kusamehe, hasa ukiwa unafanya huduma za kiroho, za kijamii. Watakukosea wengi, watakuudhi wengi, watakubeza wengi, watakuzushia wengi. Jifunze kuwasamehe watu. Hii sifa kila muumini inatakiwa iwe ndani ya nafsi yake, almusamaha. Tena msamaha ulivyo, hakuna kosa lisilosameheka. Makosa yasiyosamehewa ni yale makosa ambayo yakisamehewa dini itapata aibu. Kwa mfano, kuingia katika dini hakuna kulazimishana. Kwa hiyo kama umeingia kwa khiari yako, ukiritadi ukaacha dini, hukumu yako ukatwe kichwa, kwa sababu hukulazimishwa. Upewe siku 3 utubie, hujarudi, hukumu yako ni kukatwa kichwa, kwa sababu unachezea sheria za dini. Dini ni serikali, na hata sheria za kiserikali kuna makosa ya jinai husamehewi kwa sababu utachezea serikali. Lakini makosa unaokosewa wewe ya aina yoyote, itakiwa ujifunze kusamehe. Lakini pia inatakiwa usamehe ule msamaha ambao wewe pia unaweza kuchukua kisasi. Usimsamehe mtu kwa sababu unamuogopa. Huo msamaha wako utakuwa una maswali. Serikali yenyewe ndio imenikosea, sasa nisisamehe nitafanya nini? Itakiwa mtu mnyonge, alafu inda almaqdira, kama kansema nina uwezo wa kumsema mpaka asubuhi, lakini sio tabia yangu, namsamehe. Anayesamehe watu ni mtu wa peponi. Anayesamehe watu atakuwa bwana maisha. Anayesamehe watu Mwenyezi Mungu atamfungulia. Tatizo letu sisi Tuna roho ambazo tuna mafundo, kivyo vyote mimi siwezi kumsamehe. Unajua madhara ya kutokusamehe? Haya yasikilize. Madhara ya kwanza, ukiwa hutaki kumsamehe mtu, tambua unaadhibika kwa kosa la mwingine. Yaani kakosa fulani unaumia wewe, kisa kakusema tu. Kwa hiyo kila ukimwona hata akiswalisha huna raha, unateseka, unapata uchungu. Kwa nini akosee mtu afu niadhibike mimi? Hata kama alinikosea mimi, khudhil afwa, msamehe, waamuru bil urfi, amrisha kheri, waaridh anil jahilin. Ujinga kama huo puuza. Hayo yanaisha kwa kupuuza. Shida ya pili, ukiwa husamehe, hata zile kinga zako za mwili zinadhoofika, mpaka baadaye unapata tatizo la moyo, unapata stroke kwa uchungu mwingi unauweka. Hizi zote ni hasira, ni hasara za kibiolojia. Lakini pia mbali ya hivyo, asosamehe pia naye hasamehewi, hata akhira yako inaharibika. Nasema hivi kwa sababu hakuna ambaye hajakanyagwa. Ukiingia hapo kwenye watalaka ndo usiseme kabisa, ndo usiseme kabisa. Umo mtaani usiseme. Ushaibiwa chako, ushatukanwa na chako, ushafungwa kwa mali yako, ushavunjiwa heshima yako bila sababu tu. Lakini nakuambia simama kuwasamehe watu. Ili uwasamehe watu, kuna kitu kinaitwa haqqun, haki, na kuna kitu kinaitwa rahma. Hayo yote majina ya Allah, na hizi sifa mtu awe nazo. Mtu akikukosea, mfano kuna mtu mmoja alimkopesha mtu fulani kama milioni 50, wakaandikishiana. Kwa bahati mbaya akashindwa kulipa, wote Waislamu. Yule bwana akasema, huyu hii pesa imemshinda, sheria inaniambia nitekeleze haki, kwa hiyo ni haqqun. Mimi nikimdai nampeleka mahakamani, madhara atakayoyapata nyumba yake itauzwa, alafu familia yake nitaisambaratisha, sipati dhambi, haki yangu. La tudhlimu wala tudhlamuna, msidhulumu wala msidhulumiwe. Hapa ni haki bin haki, haki yangu hii. Makosa yangu nini? Kudai changu? Si alisema atalipa, kimfaacho mtu chake, nampeleka mbele. Huyu ni Muislamu, hatendi dhambi, lakini akasema kuna chumba bora kuliko haki, kinaitwa chumba cha rehema. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, wenye huruma Mungu atahurumia. Mimi huyu naingia kwenye chumba cha rehema bure bure, namhurumia ili familia yake isisambaratike, na uwezo wa kumchukulia hatua, mimi namsamehe, niingie chumba cha rehema. Mtume aliingia kwenye chumba cha rehema, hata pale alikuwa na uwezo wa kumdhibiti muuaji, lakini akamsamehe bure bure. Hivi mambo ndio itakiwa yaende, na usiseme ili kosa siwezi samehe. Kule Dar es Salaam kulitokea jambo baya. Kijana ana watoto wawili, ana mke wake mzuri, akampigia babake simu, anaishi mfano Kwerushega, mzee, nimepata kazi na wewe huishi kuumwa, na huku kulima ndo kuna kumaliza, njoo hapa kidogo mwanao, nipo nimepanga vyumba viwili, kimoja nitakaa na mke wangu, chingine wewe. Si lazima mpaka nijenge, nitajua nitajenga, na pepo yangu si ndo wewe. Mzee akashuka kwa heshima zote, akaenda pale akaishi kwa mwanaye huko kushukuru Mungu amzidishie mwanangu, wenzangu wanakufa na vinyange huko, yeye kalileta mjini. Siku hiyo mzee anaumwa, Ijumaa kama leo. Kijana akaondoka zake anaenda msikitini, akamchukua mtoto wake mdogo akufunga pempas, mwingine miaka 5 hivi, akamwacha mke wake chumba chake na baba yake chumba chake, akaenda swali. Hutuba inaanza tu, mtoto mdogo anaanza kupiga kelele. Yule bwana akasema, ukisikia lagha ndo huyu atanishughulisha, wacha nimrudishe nyumbani kwa mama yake, nitakuja na huyu mkubwa, nisiharibu ibada za watu. Kwa hiyo amerudi muda ambao hakutarajiwa kurudi, amerudi kabla ya ibada. Sisi tulikuwa tunajua atarudi saa 8, karudi saa 4. Lakini alivyoingia ndani kwake upigi hodi bwana, alishangaa sana.
Akamkuta baba yake mzazi yuko uchi wa mnyama kwenye chumba chake na kitanda chake na mke wake. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Akasema nimechanganikiwa au? Anamuuliza mke wake, kulikoni? Mke ambia nisamehe, nisamehe mume wangu. Anamwelekea mzee, usiye mghoshiwe. Utendaze mghoshi aho. Amghoshi shetani du mghoshi. Umwene nahi huyo shetani iwe. Au wewe mwenyewe ni shetani mghoshi. Yaani hajamaliza maneno, kile kitoto kimemuumiza nafsi, kinamuuliza baba, kwani babu na mama wanafanya nini pale uchi? Kakunkemeza iwe mwana, kakunkemeza. Kaniitie mjomba wako. Anakuja mjomba, anaambia mjomba, unaona sijachanganikiwa bwana, wala sioti. Habari ndio hii, mzee naye huyo mghoshi. Ingekuwa mimi na wewe unasema sizizimiza usie. Huu ni unyama huu. Mke anauma, lakini limekaa vibaya, kanikosea baba. Huyu mke nikimwacha ameisha. Je, huyu mzee ni amenianzia safari ngumu sana ya maisha. Ili jambo halitoki kichwani, kuna mambo hayafutiki. Kuna watu wanakufa na kiroho na kihoro rohoni. Hata ule nini utakiona kichungu. Makosa makubwa haya usiombe, yani yasikie sikie hivyo, yakikupata unakufa hapo hapo. Akaenda pembeni akamwambia mjomba wake, ili kosa alisameheki, nitapata wenda azimu kujinusuru nafsi yangu, mimi naenda kujiua sasa hivi, yani napandishwa nyumbani naenda kufa sasa hivi. Mjomba akamwambia a, ukimuona chizi akivua nguo na we usivue, utaitwa chizi. Ukimuona mwenzio kakosa na we usikose zaidi. Bado una nafasi ya kuwasamehe na kulipuuza hili jambo. Asiwezi kusamehe, ambia acha mambo yako. Kuna mengi sana tunamkosea Mungu, lakini hajai kusema siwezi kuwasamehe, nitawachoma. We siku ya kiyama mtu ataambiwa hebu nenda motoni, ikdhifuhu finnari, nenda motoni. Anakwenda, kila akienda anageuka nyuma, nenda, anaenda anageuka, anaulizwa uwe ai mgoshi, uwe ai, njoo hapa, unaangalia nini? Ambia haujaelewa. Ambia nimeelewa, nimeambiwa niende motoni. Sasa unaangalia nini? Ambia pengine hizi dakika za mwisho za majeruhi labda nikaonewa huruma mimi. Mungu akasema mpaka dakika hii unatarajia huruma zangu? Basi nishakusamehe, ingia katika rehema zangu. Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, hakuna dhambi asiyoisamehe. Ni ghafur, ni afu, hakuna kosa lisosameheka kwake. Huyu kijana akasema inshallah mimi nitawasamehe, lakini sio sasa hivi kurudi pale, ngoja nafsi ipoe, pressure imeniamka na ugua, wameniumiza. Wanapanga twende, hata mzee wako atakuomba radhi, atakudondokea chini, utapoa. Mambo ni kuzungumzwa, hebu twende. Kuja pale, wamezidi kumwashia moto. Akamkuta mke kaondoka na kila kitu, na baba kakomba kila kitu, hata kile ambacho si chake, TV kang'oa, kaondoka. Kazi yenyewe kaachishwa juzi. Sasa ndo mmeenda kuishi pamoja, nielewe hivyo? Umeona eh? Na mimi maisha naanzaje? Mbona mnaniliza, mnanitoa machozi? Kosa langu nini? Hata mzee hungoja ushe, mi mtoto wako ujue. Yule bwana kaachiwa vitoto. Siku ya mwanzo analala kwa isumenti, ana godoro, analia usiku mzima. Simu wamebloki, wamefunga. Alisikitika sana. Alikuwa na uwezo wa kutoa taarifa hata magazetini, alikuwa na uwezo kwenda kwa waganga na maalbadiri yote asomwe, alikuwa na uwezo kila ubaya kumtafuta yule mzee, Alikaa kimya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mpaka ikapita miezi 7, mkewe anampigia simu, halo halo, nani? Mimi mama fulani. He, wallah, nisamehe mume wangu, mi ni binadamu, binadamu hajakamilika, niliteleza, ni shetani, ni hivi na kuambia. Akaambia asikiliza, manake kapiga simu akitarajia atapokea matusi mazito. Nilikuwa nakutafuta, nitakuonesha. Make mwanamke umemwacha tu na unamuonyesha kweli kweli, heuwiwe iwe uolewi na walimu wote utamaliza. Na mwanamke anapata matatizo kila siku, period umemwapiza kwa sababu mmeachana tu. Mtizame huyu, akaambia ma fulani, relax, wallahi tokea siku ile ile nishakusamehe fi dunya wal akhirah. Allah ananiambia wala tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila. Nilishawahi kulala na wewe kitanda kimoja, tukashare pumzi zetu, ulikuwa kipande katika maisha yetu, tukipakua tukipika, tukazaa watoto, ukanipa heshima, nikaitwa baba fulani, mume wa fulani. Imsahi lkhata liajli lukhuwa wala tamsahi lukhuwa liajli lkhata. Futa kosa, ujamaa, undugu uendelee. Usifute undugu kwa sababu ya kosa, ni makosa hayo. Nimeshakusamehe kabisa. Akaambia kweli? Ambia kweli, kwa sababu yuko Mungu, kwa nini nisikusamehe? Na mimi nina makosa, nitakuhukumu, nimekuumba mimi? Basi kama umenisamehe, naomba nikuone, basi turejeane. Akaambia hapana, kwa hili haliwezekani kuepusha hatari. Mimi nishakuacha, lakini nimekusamehe na ninakuombea Mungu, tafuta mume wa kukuoa kama hujaolewa, na muomba Mungu akupe mume mzuri kuliko mimi, na niletee kadi ya mchango nitachangia. Kaingia chumba cha huruma huyo, akampigia baba yake, uko wapi mzee? Usiogope, relax mzee wangu, nishaongea na mama fulani mke wangu, na hata we mzee wangu nimekusamehe. Wakati unanizaa sijui ulikopa, ulinyang'anya, sijui ulilima vinyange nikuwe, yote haya sijasahau. We utabakia kuwa babangu na watu wakubwa hawakosi. Mimi nimekusamehe babangu. Pengine nimekuweka mazingira mabaya, wanawake wa kimjini hawa ndo nikulaumu. Umenisamehe? Ambia wallahi, na mkono wangu wa kushoto hata hujui kosa lako, sijamwambia hata nyokwe humghambie yoyote, hakuna anayejua na hatojua mpaka kiyama. Na ichunga heshima yako, mimi nimekusamehe bure bure. Uko wapi sasa mzee, nikuone nikupe mkono? Ambia kwa hili hautoweza kujua nilipo mpaka naingia kaburini, lakini chochote unachokihitaji niambie, nitakutumia kama nina uwezo. Sitaki dhikrayati, kumbukumbu mbaya isije ikanifelisha kuingia kwenye chumba cha huruma. Mimi nataka nihurumiwe na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo nakusamehe. Mmeona wale kina mama, tusemeni nastaghfirullah. Hii ni kwa ajili ya wale kina mama. Kina mama mtusamee sana. Kina mama hawa watusamee, kwa sababu huyu mwanamke ni mtu mkubwa. Mwanamke ni mama wa dunia. Mwanamke kajizaa mwenyewe, akazaa mwanaume, akazaa mwanamke. Ukimsikia mtu kaenda leba kujifungua, sio mwanaume, huyo ni mwanamke. Ukimsikia mtu amepigwa kisu ili azae kwa operesheni, pengine akafa, ujue huyo ni mwanamke. Huyu mwanamke huyu, Allah anasema waashiruhunna bilma'rufi, tuishi naye kwa wema. Lakini katika watu tunaoishi nao vibaya ni wanawake. Wanawake ni watu ambao wanamwaga machozi kuliko mtu yoyote duniani. Wanachuoni wanasema mwanamke analia muda mrefu, analia Januari mpaka Januari, yani analia tu mwanamke. Machozi yamegawanywa mafungu matatu. Kuna machozi yanatoka kwa sababu ya furaha. Mtu akipata furaha anafurahi mpaka machozi.
Na machozi yanayotoka kwa sababu ya furaha, haya yanakuja na baraka. Mwanaume ambaye ataweza kutoa machozi ya mke wake sababu ya furaha, huyu lazima afanikiwe kimaisha, ili halina mjadala. Machozi ya pili ni machozi ya huzuni, ya masikitiko. Mtu anaungua ule moyo wake mpaka anatoa machozi. Wanawake wana huzuni nyingi kwa sababu muamala tuliokaa nao ni mbaya sana. Kuna baadhi ya wanawake wanalia, zamani alibakwa na wanaume wengi, wakamharibia future ya maisha yake. Huyu mwanamke kila akiona wanaume analia, akienda sehemu kunaimbwa nyimbo za misiba analia. Na bahati mbaya mwanamke tabia yake ni mwepesi kusamehe, lakini mgumu kusahau. Hasahau kitu hata cha miaka 20. Analia mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake wanalia, ulimtongoza mtoto wa shule, anasoma sekondari Mshizi, ukamsomesha, mimi nitakuwa na wewe, nitakupenda, akakuamini, ukamharibu usichana wake, ukamtia mimba, ukamruka futi 20, ukamkataa, akafukuzwa shule. Umeharibu maisha yake, ujue mtoto wa mwenzio. Tena huyu mwanamke akafukuzwa nyumbani, akaishi maskani. Huyu mwanamke mpaka anaingia kliniki analia. Huyu mwanamke mpaka siku ya kwenda kujifungua analia. Huyu mwanamke mpaka anazaa mtoto analia. Maskini hakusoma, umemharibia, anazunguka na sinia, anauza matango barabara, analia huyu mwanamke. Ndio maana wanaume wengi hawafanikiwi. Chozi la mwanamke linamfuata huko huko aliko, analia mwanamke. Utamkuta mtu kaoa huyu, siku mbili wamegombana, wanaachana, anaoa mwingine, wanaachana. Kumbe zamani binti alomsaliti vibaya, chozi lake linamfuata huko huko. Lakini kuna baadhi ya wanawake mumewe kafa, watu wanajua mwanamke hana mirathi, kadhulumiwa, hakimu kahongwa, kafukuzwa na watoto, single mother, anatetea watoto mwenyewe. Huyu mwanamke analia. Lakini una mkeo, unampiga, anakufumania, anatukanwa na watu wako, huyu mwanamke analia kila siku. Sasa mwanamke ana tabia analia mara mbili. Ana tabia ya kulia ndani na nje. Mwanamke huwa analia ndani, anaficha machozi ili watoto wasione wakapata huzuni. Ila mtoto mchanga anajua sikitiko la mama yake. Mama akiwa ana uchungu ndani anaungua, mtoto hanyonyi, maziwa yanakuwa machungu kwa maumivu ya mama. Uchungu ukimzidi anatoa machozi nje mwanamke. Akitoa machozi nje ujue ndani kalia sana mwanamke. Na watoto wakiona yale machozi yale ya mama yao, zile huzuni zinatoka kwa mama zinakuja kwa watoto, hawezi kumpenda baba. Baba wengi watoto hawana mpango na wao. Angalia hata akipiga simu masaa lisaa zima anaongea na mama yake. Hey, uzeze huko mwinukezeze ukutitaozoa. Hey, yani ashaongea washamaliza, simu itaka kukatika, ambia haya ongea na baba yako hapa, msalimie baba yako. So uonge na mwana haya naiza kidogo mtu mzee vipi kwema, hebu mpe mama huyo nimwambie kitu kidogo hivi hivi hivi, mara tayari vocha imeisha. Tembo iza shia vocha. Ndivyo sivyo? Sasa huyu mwanamke akishalia nje, inafikia hatua mtu anazidi kumliza mwanamke mpaka ile chupa ya machozi anaikamua, huyu mwanamke halii tena. Sasa mwanamke akiwa halii tena, anabadilika, anatoka tabia za kibinadamu, anakuwa mnyama kamili. Anaweza akawa adui yako, anaweza akakufanyia kitu ambacho huwezi kuamini katika maisha, lakini kakifanya mwanamke. Ndio maana unaona wanawake wanaenda kwa waganga kila kukicha. Ndio maana mwanamke saa nyingine anatafuta njia ya kumuua mume wake kwa sababu amekuchoka. Sasa kuna baadhi ya kina mama hapa wanasema mimi hao wanaume sina hamu nao, mpaka anatukana.
Wanaume wote mbwa, anasema hivi. Mimi nasema kuna wanawake wameweka vinyongo kwa sababu ya wanaume, kwamba mimi sitotokea kuja kumwamini mwanaume au kumsamehe. Sasa mimi nasema huu mlolongo wote wa machozi kama kakutoa mwanaume mmoja, acha mmoja, hata wangekuwa wanaume 10 wamekufanyia hivyo, kuwa na tabia ya kuwasamehe. Msamaha ni heshima, msamaha ni jambo kubwa, msamaha ni jambo zito. Utakuwa mtu wa peponi, kwa sababu ukiwa hutaki kusamehe watu, hata maisha yanakuwa magumu, hayaendi, hayapanuki maisha. Unaona Ustadh Raufu, mfano na biashara Dar es Salaam, namtumia Ustadh Raufu, au kama hapa nimekuja kufanya muhadhara, nimeongea tu na Sheikh Raufu. Angalia Waislamu walivyonipokea, angalia maneno mlioyapata, yameingia moyoni, hayajapatikana. Sababu ni nani? Sasa huyu Ustadh Raufu kama kanikosea kosa moja, alafu mimi nashindwa kumsamehe, hii shughuli haziendelei, mambo mengi yanapotea. Kwa sababu sitaki kupuuza na kinyongo naye, siwezi kumpa biashara au siwezi kumwambia anakuja hapo. Kwa hiyo pale yule una kinyongo naye, huyu una kinyongo naye, mwisho maisha yaendelee, hata ndoa zinavunjika hivyo hivyo. Hutaki kuondosha kinyongo. Tena kinyongo hicho unamwekea binti yako, kisa kabeba mimba. Huyu kabeba mimba, nyumba ya mzee Rashidi unaweza ukaletea hivyo, unamtia aibu. Mimi simsamehe hata aje shehe gani. Umefeli, umefeli sana. So hata na wewe unahitaji rehema ya Mungu. Hata akusaliti nani, ndugu yangu, samehe. Tukiwa na tabia ya kusamehe tutakuwa watu wakubwa. Hii tu Kwelushega itatangaza jambo. Nimesema hivyo sababu kero zipo na mnanisikiliza kwa sababu huko mnapitia. Mwingine pengine jana tu ashakata tamaa. Kuna mtu mmoja kule Dar es Salaam ana mkewe. Ndoa hiyo nimeisuluhisha mimi. Mwanamke kaja kulalamikia, mume wangu tabia yake anarudia usiku, hii tabia mimi siipendi, anipi muda. Nikamwambia ustadhi, wewe si unaswali yake? Ambia naam. Unarudi usiku? Ambia ustadhi ndio. Tena leo nimewahi, nitaka nichelewe zaidi ila kesho nitachelewa zaidi. Nikamwambia kulikoni sasa? Akamwambia shekhe, natamani kurudi mapema. Huyu mke wangu ana mdomo huyu. Mwanamke anasema huyu. Yaani mimi sirudi mpaka tusemane. Namwambia mke wangu tuko wawili, hakuna anayetugombanisha. Mbona unipi nafasi? Mimi unanikosesha amani. Unapiga kelele sana. Mwanaume afokewi. Unafunga moyo wangu. Sasa mimi naona nishatoka kazini saa 10, natafuta maskani wapi? Angalau nikirudi amelala napata nafuu, mimi nakonda kwa maneno yake. Nikamwambia mama, wewe unakosa. Na kuhusia kitu hichi, mwanaume haelewi somo kwa kufokewa. Na lazima ujue ni mkubwa wako, unafunga moyo wako, na huyu mume atakujibu, lakini bahati mbaya wanajibu kwa vitendo, wajibu kwa maneno. Atachelewa maksudi kurudi, si unajifanya wewe una mdomo, utamwomba huduma, tuna sale ya chuo, ambia mambo magumu. Hakwambia ulinifokee, lakini ndo majibu yenyewe hayo. Na alokuwa dhaifu ndo anatafuta bibi wa nje. Nikamwambia lakini atakuhukumu huyu. Yule bwana mkubwa nikamwambia njoo, huyu mwanamke ana mapungufu. Nakwambia kabisa sio kama wake za wenzi wako. Huyu ukimwendea kihaki, si wewe, hata mimi anifai. Lakini usifanye haki bin haki. Hapa kuna watoto kaka. Naomba uingie chumba cha rehema, basi ishi kwa mtihani huo kwa sababu ya watoto. Hao watoto watateseka. Na wewe mama, hao watoto ukipewa, kila wakimwona mwanaume anapita barabarani watauliza mama, mama, baba, utambia sio babako yule, babako kasafiri, atarudi lini? Utakuwa unalia, utaponzeka wewe. Huyu bwana akanambia, ustadhi, umenihusia, nimejaribu kuishi chumba cha rehema. Chumba cha rehema kinahitaji maamuzi. Ustadhi, nimeshindwa, nimeingia haki bin haki, nimempa talaka 3. Sasa moto wake ameenda naye mahakamani, binti hapewi fursa ya kuona watoto wake, afu watoto wadogo Kaja ananililia, ustadhi, mimi nipo tayari, hata huyu mume kila siku anipiga, lakini nikae nione watoto wangu ndo amani yangu. Nikamwambia umechelewa, nilikuambia mapema. Huyu naye mahakamani anasema mimi hakimu, mimi nataka moja ya mambo mawili, nimpe mtoto nimpe watoto wake, sitaki kulea, tusijuane kwa lolote, kama atawatafuna hata na binti hana kazi na amehifadhiwa kwao. Kwao wanamwambia we mwenyewe mzigo, ukileta mtoto unaondoka, hatutaki kusikia. Na unajua Dar es Salaam hata maji ya kunywa hela, mkaa hela. Basi kaa nao baba fulani uwasomeshe, nije kuwaona Jumapili. Ambia hiyo ndio uruhusiwi kabisa, yaani ukifika kwangu wewe maiti. Mimi niko na mke wangu, haya maisha mengine, watoto wangu wananyanyasika. Ambia waache wanyanyasike. Hakimu, mimi nakwambia nina msimamo huo mpaka leo kesi inaendelea. Sasa huyu mwanamke anahangaika, haoni watoto, vitisho kila upande, basi muda wote analia. Huyu mume ameshindwa kuingia kwenye chumba cha rehema, watoto wanateseka, watoto wanakuwa kama mayatima. Mnapunguza uwezo wa watoto wa akili. Tulitarajia wawe maimamu hawa, wawe mashehe, vichwa watoto wadogo mnawapa maisha si yao. Wallahi kuna kisa kiliniliza mimi siku moja. Angalia mama akambo hivi, japo si wote. Baba anaenda zake kazini, kaoa mke mwingine kwa sababu mama alikuwa kisirani, naye kashindwa kuingia kwenye chumba cha rehma, kamuacha, kaoa mke mwingine. Hawa watoto hawa wallahi wanapewa chakula kilichooza, wanashindishwa njaa, baba anatoa pesa. Wakiondoka yule mama na watoto wake, anawaambia watoto wadogo, wapepeni wanangu mpaka walale. Siku hiyo baba anarudi kazini. Kurudi kazini, amewekewa chakula, anaona vile vitoto vyake vya mama mwingine, mbona watoto hawangai wachafu wachafu, wanaona wanaangalia kile chakula. Ambia nyie vipi hamjala? Mama, washakula hao watoto hao wa roho. Ambia hawaachie tu, sogea. He, wale watoto kula wamemaliza sahani yote. Baba akasema hawa ndo wamekula. Ambia baba, hatujala tokea asubuhi, ilikuwa jioni. Baba kesho hajaenda kazini, akachukua watoto wake akaenda kukaa nao pembeni. Hebu nielezeni, ambia sisi huwa tunapigwa, halafu hatupewi chakula, tunapewa kazi ngumu. Chakula nilichopewa jana, akamletea samaki kaoza, ananuka hatari. Ambia hiki baba ndo tunapewa sisi tule. Baba akachanganikiwa. Mtoto mmoja akamuuliza baba yake, baba, kwa nini ulimwacha mama? Mtoto wa pili mdogo akamkumbatia baba yake, analia, ambia baba, mrudie mama, tunateseka sisi, mrudie mama. Umeona matatizo haya? Haya matatizo makubwa haya. Sasa nikuhusieni, nimekuja na mada ya kusamehe, sijamlenga mtu. Lengo langu, kuna baadhi ya watu wanawake wanasumbua, hakufai, hafanani hata na wenzio. Kuna baadhi ya maustadhi humu mwanamkewe, wakija maustadhi wenziwe, anamwambia kabisa mke wake, ushi awe hoja huko huko huko, ataniaibisha, atatoka mbele za watu ananyonyesha huyu. Kwapa wazi, hafanani hata na mimi, unaniaibisha, hujui hata mimi kama kazi zangu ni mwalimu. Hata ukitaka kutoka naye unaambia ekaneongoa. Sasa huyu unakuta ushazaa naye, vitoto vyenyewe ndio hivyo vidogo vinakuwa, hafanani na wewe. Lakini nakuambia baba, ingia chumba cha rehema angalau kwa hao watoto wakue, usimwache. Kwa hiyo tuvumiliane. Na nyie kina mama, baba ni mbaya, kuna watoto, ingia chumba cha huruma, mhurumie huyu mzee, maisha yaishe. Hujakosa kitu, kuna akhera. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.